Muanzi ni zao linalopatikana kwa wingi mkoani Ruvuma, lakini licha ya upatikanaji wake bado wakazi wa mkoa huu hawaupi uzito muanzi na umebaki na matumizi ya asili ambayo hayatoi faida kubwa kwa jamii yenye mianzi.
Mianzi kumbe sisi tulitegemea kugema ulanzi tu, msimu ukifika mvua ikinyesha tugeme tulewe. Sasa kumbe tunaweza tukaingiza hata fedha kwa kutumia kiangazi, maana fedha tunazoingiza ni kifuku tu, kwamba ukigema ndio utauza ulanzi utapata hela. Lakini kumbe kiangazi ambayo mianzi tunayekata tunachoma moto ile, kumbe ile tunaweza ukaitengeneza ukapata vitu.
Kinachosababisha hali hii ni wakazi wa maeneo haya kukosa elimu ya kutosha juu ya muanzi na faida zake, na kubwa zaidi ni ukosefu wa maarifa ya namna ya kuongeza thamani ya muanzi ambao kwa maeneo haya umekuwa ukijiotea wenyewe na kukua bila matunzo. Sasa karibu katika mfululizo wa makala haya ya mradi wa kutunza mazingira na kuutangaza muanzi kibiashara wilayani Songea mkoani Ruvuma, Tanzania, unaosimamiwa na taasisi binafsi ya Songea Mississippi Foundation. Mradi huu unaanza kwenye mafunzo yaliyofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu Huria cha Songea, ambako wana vikundi vya ujasiriamali kutoka maeneo mbalimbali ya Songea wanakutana na kupata mafunzo kuhusu muanzi na faida zake. Mafunzo haya yakafunguliwa na Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Daktari Damas Ndumbaro. Kwanza akawataka washiriki kukumbatia fursa hii ya mradi wa muanzi kutokana na faida zake.
Ninayo heshima kubwa kusimama mbele yenu nikiwa kama mgeni rasmi wa kufungua mafunzo haya ya wajasiriamali kutumia teknolojia ya mwanzi. Niwashukuruni sana na niwapongeze sana kwa kuwa washiriki wa semina hii na mafunzo haya ambayo yanafanyika Songea kwa mara ya kwanza. Mnaweza msijue, lakini ndiyo mmeandika rekodi, mmeandika historia kwamba nyinyi ndio washiriki wa kwanza. Mwanzi ni bidhaa moja ya ajabu sana. Ni bidhaa yenye thamani kubwa, inaweza ikafanya kazi nyingi sana. Sisi huku kwetu tunafanya mianzi kwa kazi tatu. Kazi ya kwanza kuni, sio? Kazi ya pili fito za kujengea, sio? Kazi ya tatu ulanzi. Basi kumbe mwanzi una kazi nyingi, unaweza ukafanya vitu vya ajabu. Mwanzi huu unaweza kutengeneza kiti kama ulichokalia hicho na usijue kama ni mwanzi. Mwanzi huu unaweza kutengeneza mapambo ya kwenye nyumba ukashangaa. Sasa wataongea zaidi wataalamu, lakini mimi niwasisitizie, mwanzi ni muhimu sana katika kutunza mazingira. Ukipanda kando kando ya vyanzo vya maji inazuia mmomonyoko. Ukipanda kando kando ya shamba inazuia upepo. Hata ukija upepo mahindi yako hayatalala chini. Ukitaka kuni utaenda kukata upate kuni. Ukitaka kutengeneza samani za nyumbani au furniture utatumia mwanzi. Kwa hiyo mafunzo mtakayopata ni muhimu sana kwenye utunzaji wa mazingira, ni muhimu sana kwenye kujipatia kipato. Na asasi hii ya SOMI itaendelea kuwa na nyinyi katika kutoa elimu na fursa mbalimbali ili tuzalishe vitu vya mwanzi, lakini sio tu tuzalishe, tupate pia na soko tuviuze. Kwa hiyo ninayo heshima ya kuwa hapa kufungua mafunzo haya. Ninaomba washiriki wote wahakikishe kwamba wanaweka email zao na namba za simu ili tengenezwe kundi kubwa, mwe mnawasiliana kati wenyewe kwa wenyewe kubadilishana uzoefu. Kwamba inzi na nyuki walipelekwa kusomea kutengeneza asali kwenye chuo kimoja. Somo la kwanza ilikuwa ni kuwekewa mabawa na kuruka, ndio ilikuwa somo la kwanza. Alivyowekewa mabawa na kuruka, Inzi ndani nyuki akaruka, alipoona ameweza kuruka akarudi tena darasani. Inzi akaruka akapotea moja kwa moja, akaenda kwenye kinyesi, kwenye matakataka. Mwenzake akamaliza, akapata cheti, akatengeneza asali. Ndio maana leo watu wakimwona inzi wanamuua, lakini wakimwona nyuki wanamwacha. Kwa nasema inzi angekuwa na akili angeweza kutengeneza asali kama nyuki. Kuna wenzenu wana vikundi, viko vikundi vingi sana hapa, lakini vikundi havifikirii kupata mafunzo zaidi na kwenda mbele zaidi. Nyinyi mmefikiria hivyo, tujipigie makofi, tupongezane sana. Mafunzo haya ya siku mbili darasani na baadaye kwa vitendo yameletwa kwenu na asasi isiyo ya kiserikali ambayo inaitwa SOMI.
Asante kwa sasa. Hii ni sehemu ya kwanza ya makala haya. Usikose kuungana nasi katika sehemu zinazofuata. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Somi Media.